Avunjaye shingo ya umbwa. Na yeye atoaye matoleo ni kama yeye atoaye damu ya nguruwe, na yeye afukizaye uvumba ni kama yeye abarikiye sanamu. Naam.
Acha hapo. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Nataka tuende kwa haraka tujifundishe umuhimu wa dhabihu. Isaiah 55:3 inasema ya kwamba agano, watu ambayo hawanitaki wanauliza habari zangu. Kuna watu ambaye hawatoi dhabihu kwa Mungu, lakini wanataka Mungu awatendee. Wanauliza habari za Mungu, wanataka miujiza, wanataka Mungu awajibu, wanaomba, wanataka Mungu awajibu, lakini wao hawajui kuenda kumtolea Mungu sadaka na dhabihu. Bwana Yesu atukuzwe. Umuhimu wa sadaka inamaanisha connection wewe na Mungu, unamjua yeye ambaye unamtolea, inaonyesha kitu kinaitwa upendo. Bwana Yesu atukuzwe. Maana hauwezi mtolea mtu dhabihu ambaye mtu mpendi na mtu ambaye umwamini na mtu ambaye umjui. Bwana Yesu atukuzwe. Wacha leo nikwambie mtu wa Mungu ya kwamba hata ukiomba sana, kama haujui siri ya kuenda katika madhabahu, utakaukiwa siku zote na milele. Amina. Bwana Yesu atukuzwe. Kama hujui namna ya kutoa tithe, tithe hiyo hakuna cha tafadhali. Tithe ni lazima. Ambia mwenzako tithe ni lazima. Bwana Yesu atukuzwe. Tithe hakuna tafadhali. Baadaye watu wanauliza, kwa nini Mungu biashara yangu imeibiwa, biashara yangu imepigwa, kazi yangu watu wamekuja kunipiga vita, wamenifukuza kazi, kazi imeisha, kwa sababu wewe ni mwizi. Ambia mwenzako wacha wizi kwa Mungu. Mwambie kumbuka, ukipiga mwizi wewe wa kwanza. Bwana Yesu atukuzwe. Watu wasionitaka wanauliza habari zangu. Mungu anauliza hivyo. Kama wewe utoe dhabihu, hata ukiwa mchungaji, kama hujui kutoa dhabihu, madhabahu yako imekufa. Bwana Yesu atukuzwe. Hata ikiwa mchungaji, siri ni kutoa dhabihu. Bwana Yesu atukuzwe. Hata wachai wanatoa dhabihu kwa Mungu. Bwana Yesu atukuzwe. Nehemia anajenga ukuta. Nehemia anajenga ukuta. Ukisoma Nehemia 4 kuanzia pale anaandika, Nehemia anajenga ukuta, lakini Balaki na Sanbalati wanauliza, Wayahudi hawa wanyonge wataweza kujenga huu ukuta? Je, wametoa dhabihu? Bwana Yesu atukuzwe. Hao watu wameanza, wanataka kuoana, wanataka kufanya harusi. Je, wametoa dhabihu? Wache wanauliza. Hao watu wamezaa watoto, je, wamewatolea dhabihu? Wache wanauliza. Hao watu wanapanga mwaka kesho tutafanya, tutafanya. Je, wametoa dhabihu? Ama tukonfirm mtu alisomea hapo Nehemia, naweza kuwa nasema mambo yangu, nataka kwenda kwa haraka haraka. Nitomba mwenye kamera hizo vitu utakuwa unazikatakata. Bwana Yesu atukuzwe.